Dina Marios anakwenda kusema ya muhimu sana. Tafadhali naomba tukae pale Dina.
Mbali na shughuli iliyoko hapa katika uwanja huu, lakini kwa upande mwingine wenzetu wa EFM Media shughuli yao inaitwa Mwanamke wa Shoka, na yenyewe inafanyika leo wakiongozwa na Dina Marios.
Ndio. Oh yeah.
Kwa hiyo nawashukuru wote wote wote, kila ambao leo wamepanga shughuli ya kupongeza kazi iliyofanyika ndani ya miaka miwili ya awamu ya sita.
Wanawake oe! Msiondoke, njooni, sitaki kuchukua muda wenu sana. Mliokuwa hapa njooni tu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia oe! Naombeni niwaambie kitu kimoja. Hata watu ambao niko nao karibu, ili neno huwa nalisema sana. Hivi baada ya uongozi huu wa Mama Samia ambao unaongozwa na mwanamke, unatarajia Tanzania itakuwa na rais mwanamke mwingine lini? Lini? Hamjui eh? Maana yake inawezekana isitokee baada ya karne hii. So ni kitu very rare kutokea. Je, kama wanawake mnamuunga vipi mkono huyu mama? Mnamuunga mkono? Kwa sababu kama sisi hatutamuunga mkono, hatutasapoti harakati zake, unadhani mtoto wako wa kike utakuja kumuelewesha kuwa inawezekana kuwa rais? Utakuwa na mfano? Kwa hiyo kama ambavyo nguvu kubwa ya mwanamke alionayo ni kuunganisha. Mwanamke ndio muunganishi, mwanamke ndio mpatanishi. Hata katika familia yako watoto wakigombana, anayepatanisha ni nani? Yaani baba huwa anatishiwa, subiri baba yenu arudi. Ila mama anaweka mambo sawa, analeta amani, analeta upatanishi, analeta maelewano, analeta ile calmness. Sasa hivi Tanzania hainawezekana hatuelewi. Kuna msemo wa Waswahili hupenda kusema mtaelewa baadaye. Inawezekana muelewi kusudi la Mungu kwa nini leo hii tuna rais mwanamke, ila mtakuja kuelewa baadaye sana. Sasa kabla mjasubiri baadaye iwaeleweshe, anzeni kujiuliza kwa nini sasa hivi, hasa mkitambua nguvu ya mwanamke alionayo. Leo hii mnamuona rais anaweza kukaa jukwaa moja na vyama vya upinzani. Is it? Hivi mnaona ni kawaida? Nguvu ya mwanamke. Mwanamke anafanya mambo yawe smooth, anafanya mambo yawe rahisi. Lakini wanaume wangepigana, wangeonyeshana umwamba. Mtaelewa baadaye. Leo rais ametutumia salamu wanawake wa shoka. Mpo ampo? Basi na sisi tunashukuru kwa salamu zile. Tuchape kazi, tumuunge mkono. Kazi ifanyaje? Kazi ifanyeje? Sasa baada ya kusema hayo, kuna watu wawili nataka kuwapa tuzo. Hawajui hata. Hawajui kabisa. Kila mwaka huwa anatoa tuzo ya mwanamke anayethubutu. Na siangalii waliofanikiwa sana, naangalia ambao mimi kwa macho nawaona wakipambana. Ni watu nawajua na wananijua.
Ila ni wapambanaji. Nimeona steps zao toka wanaanza na walipo. Rara Flavor. Rara's Flavor uko wapi? Nitafutieni Rara's Flavor. Nikimaliza hili zoezi Mario anakuja. Wakati mnanitafutia Rara's Flavor, Kitchen Party Gala upambwa na washonaji. Na ni kipindi ambacho kina ule mnyororo wa thamani. Umeamka asubuhi, umeenda kwa saluni, umepamba, umenunua kiatu, umenunua kipochi, umenunua hereni. Mnyororo wa thamani unaenda ukifikia watu tofauti tofauti. Na washonaji hufaidika sana kipindi hiki. Mtu anakuambia ameshona nguo 20, unafikiri mchezo? Nguo 15, nguo 10, nguo 12. It's not a joke. Hii Kitchen Party Gala mnaweza mkaona tunaruka ruka tunafurahi, lakini kuna wanawake wengine wanatengeneza kipato. Wanaonyesha ubunifu, wanaonyesha kazi zao. Happiness Designer. Happy nimemjua muda mrefu sana na amekuwa akinishonea nguo. Sometimes tunagombana, siendi kushona mwaka mzima, nimemnunia kanishonea, sijapenda. Ila anuni wala nini. Lakini mwingine yule dada, si mnajitujua tena wanawake. Nikimkumbuka narudi. Nikiona sijamuelewa naenda kwa mwingine hivyo hivyo. This time nimeshona tena kwake. Hii ni nguo ni ya Happiness Designer. Happy njoo basi, unaniangaliaje? Nimeenda kwake nimekuta nguo nyingi sana, alikuwa na nguo kama 15 hivi. Watu wanaingia na kutoka. Wa kufanya fitting, wa kufanya ngamuzo. Umeshona nguo ngapi? Mwenzangu kama 15 hivi. Yeye hata hajui mimi niko na yangu. Rara nimemuona na huwa namsifia sana, namwambia Rara wewe ni mpambanaji. Nimemuona akianza kuuza vitunguu swaumu na mwaka huu amesponsor Kitchen Party Gala. You can imagine. Na ametoa zawadi, si mlimuona? Kwangu mimi hawa ni wanawake wanaothubutu, wanaopambana. Nitumie nafasi hii kuwapa tuzo zangu za uthubutu. Kaendeleeni kufanya kazi. Kaendeleeni kuwa wabunifu. Mimi naangalia kila mtu ambaye yupo karibu yangu, wananijua. Mimi am a very good observer. Naweza nikawa siongei sana, lakini nakuobserve tu. Rara, hongera sana. Nahisi hapa itakuwa imeachia. Wataiweka sawa. Hongera. Happiness Designer, hongera sana. Nipeni hata kumbato jamani. Najua mlikuwa hata mjui. Alafu pia sitaki muongee. Yaani natoa tuzo kibabe. Tutaongea mbele ya safari. Unataka kuwapa na zawadi? Kumbe kuna na zawadi, nilikuwa sijui. Hizi sijatoa mimi hizi. Zitakuwa zimetoka kwenye kamati ya tuzo. Hongereni sana, nawapenda. Endeleeni kupambana. Mwanamke wa shoka wanyooshe. Mwanamke wa shoka wataelewa tu. Uongo? Garabi, nimemaliza.
Asante.